Ingia, unapoendelea kuwa mkubwa ndani yako, ndio lile giza linazidi kutoweka. Bwana Yesu asifiwe. Zile roho zinashindwa ndani yako, zinakosa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, katika maisha yangu ama katika maisha yako mpendwa, ni mambo mangapi ambayo umeyatafuta? Kuna wale ambao wameng'ang'ana kuishi katika ndoa, wameng'ang'ana na wakaingia katika ndoa, lakini wakati walipoingia katika ndoa wakaona ya kwamba kuna maroho ambayo yameanza kuinuka. Je, inamaanisha hiyo ndoa si ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha hiyo ndoa si ya Mungu? La, si uliingia katika hiyo ndoa kwa furaha? Iko wapi ile furaha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui amekuja na akapanda mapando yake. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja na akapanda bila kuchukua hatua ama bila kupambana kwa ajili ya hiyo ndoa yako, ikafikia mahali ukaamua kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Inafikia mahali unahisi kuchoka, lakini je, safari umefika mwisho wa safari? Bwana Yesu asifiwe. Umefika mwisho wa safari. Baada ya kuona vitu vimeinuka mbele yangu katika hii ndoa, naona sasa huyu mtu nilimwona kuwa ni mzuri, lakini saa hii anaanza kuwa mbaya katika maisha yangu, sio vile ambavyo nilikuwa ninatarajia awe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amekuja na akapanda mambo yake. Ibilisi amekuja na akasimama akapanda mbegu yake kwa hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati unasema ya kwamba nimeshindwa na ninaamua kuacha, ndio ile giza linazidi kutanda katika maisha yako na ile nuru linazidi kutoweka. Kwa sababu gani? Moto unapungua katika maisha yako. Lakini maandiko yanasema ya kwamba endeleeni kuyakuza, yaacheni yaendelee kumea pamoja. Wakati unakuja, wakati wa mavuno, ambapo wakati huo wa mavuno ukifika, utaweza kutambua hii ni ya Mungu na hii si ya Mungu. Kwa sababu gani? Matunda ya Roho Mtakatifu yanajulikana, matunda ya shetani yanajulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kitajificha katika matunda yake. Kila kitu kitajichipua, kitachipuka na kitaanza kuzaa matunda. Yale matunda utayatambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umezidi kuwa moto, umefika wakati wa mavuno, unaanza kuona vitu vinafanyika. Kulikuwa na matunda haya, lakini ghafla yanaanza kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Je, wakati ungesema ya kwamba ningeacha hii safari, ungefikia hapo? Bwana Yesu asifiwe. Simama katika nafasi yako na ukaweze kumtafuta Mungu. Simama katika zamu yako na ukamtafute Mungu anasema nini katika maisha yako. Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, si wakati wa kulala katika maisha yako, ni wakati wa kupambana. Kwa sababu gani? Wakati nikisema ninalala, kuna mtu anaamka kwa ajili yangu. Je, huyu anayeamka kwa ajili yangu anafanya nini? Walipolala, maandiko yanasema tulipolala. Hebu rudia huu mstari.
Mathayo 13:20.
20, anza hapo 25.
25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake, akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Akapanda magugu katikati ya ngano na akaenda zake. Wakati watu walipolala, hakuja watu wameamuka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuja watu bado wako macho, alikuja wakati watu wamelala. Sasa wakati ule ambapo ulilala katika maisha yako, ndio adui akasimama, akaamka na akapanda mbegu mbele yako, katikati ya kile ambacho unakiamini, katikati ya kile ambacho umekitegemea ya kwamba baada ya muda fulani jambo hili linaenda kunitolea mazao, jambo hili nitaenda kuona mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Katika ndoa, katika biashara, ulipofungua biashara ulitafuta capital vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ukajua hii capital ambayo nimeipata, ninapoenda kuanzisha biashara fulani, ni lazima hiyo biashara itafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukachukua hiyo capital na ukaenda kuanzisha. Wakati ulipoanzisha, Siku ya kwanza ikawa vizuri, siku ya pili, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu ukaanza kuona mambo sio yale uliyokuwa unayatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kuona kuna vitu ambavyo vinaanza kuingia katikati yako. Hivi vitu sikuanza navyo. Je, hivi vitu vitanifanya mimi nifanikiwe kweli? Kaanza kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Unaanza kuangalia zile changamoto. Unaanza kuangalia zile changamoto na unaona hizi changamoto haziwezi kunifanya mimi nikiendelea na hii safari. Hizi changamoto haziwezi kunifanya mimi nikamaliza hii hatua ninayoichukua. Bwana Yesu asifiwe. Shetani amekuja na akapanda mbegu na mbegu imechipuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mangapi umeyapoteza kwa ajili ya kuvunjika moyo? Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako, je, kila jambo lililolianza liliendelea? Vyote viliendelea ulivyovianzisha? Kuna mahali ulifika na ukavunjika moyo, ukasema kwa hali hii siwezi mimi nikaendelea. Kwa ajili ya hiki siwezi nikaendelea na hii safari, inabidi niache na nianze tena upya. Kumbe unaacha hata njia ya Mungu na unaiacha. Bwana Yesu asifiwe. Ukarudi nyuma. Uliporudi nyuma ndio ukaona madhara zaidi. Kwa sababu gani? Ni kama umeenda kumchokoza mtu halafu umeshindwa kumpiga. Unaona yeye umeinua vita, halafu yeye ameinuka vita kinyume nawe na anakupiga na unaanza kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio anazidi kufinyilia zaidi ya vile ya ile mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima usimame katika maisha yako na useme mimi nitapambana kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima nisimame katika maisha yangu na niseme ya kwamba sitachoka, nitaendelea kupambana kwa ajili ya hili hadi pale nitakapoona utukufu wa Mungu. Maana katika mwanzo wa jambo kunayo mambo mengi ambayo huwa yanainuka katika maisha yako. Kunazo roho nyingi ambazo huwa zinainuka katika maisha yako, lakini katika roho zote ambazo zinainuka, baki kung'ang'ana kwa ajili ya Mungu, baki katika nafasi ile ya Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anaangalia, je, huyu anastahili kupokea hiki anachokihitaji? Acha nimwangalie. Anakuangalia tu. Unaomba, Mungu nitakase, Mungu nisamehe, kama kuna mahali popote nimekosea, Mungu nisamehe. Anaangalia tu na mambo yanaendelea kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata acha mambo yako yaharibike, lazima atashuka wakati akiona huyu mtu yuko na bidii na anang'ang'ana, ni utukufu tu anataka kujipatia ili akaweze kuachilia ile neema ambayo anataka kuiachilia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati ninasema ya kwamba mimi nimechoka na ninarudi nyuma, ninaacha hii safari, ndio ninampatia utukufu shetani, anazidi kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hezekia akasema nitasimama katika zamu, nimtafute Mungu kwa ajili ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimtafute Mungu kwa ajili ya hili ambalo limeonekana kuwa kizuizi kwangu. Lazaro naye pia akawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ufupi wangu hautakuwa sababu ya mimi kutokumuona Kristo. Leo hii Kristo anakaa katika maisha yako. Anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule alipokuja duniani, alipovaa mwili, Bwana Yesu asifiwe, na akaja duniani, ulikuwa unamkaribisha kama mwanadamu. Leo hii unamkaribisha katika moyo wako. Je, yamekukuta yamekukuta, utaacha kumkaribisha Kristo ama utamwambia hii njia sio ya Mungu, acha nibadilishe njia nyingine? Na ulianza na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Utasema mimi hii sijui, nitaiacha na niangalie njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapambana Lazaro, akamtafuta Mungu, akapambana. Maandiko yanasema alikimbia mbele ya umati wote, na alipofika mbele ya umati wote akasimama chini ya mkuyu. Bwana Yesu asifiwe. Aliposimama chini ya mkuyu, labda alifikiria ya kwamba mimi nikiendelea kusimama hapa still sitamuona huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alipoangalia ule mkuyu akauona kuwa opportunity ya yeye kumuona Kristo.
Haja yake ilikuwa ni kumwona Kristo, lakini maandiko yanasema wakati Kristo alipita, Kristo akamuona. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, shuka Lazaro, Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Shuka Zakayo, maana imenipasa leo kuwa mgeni katika nyumba yako, kushinda katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani ukiambiwa kushinda unaweza fikiria ilikuwa ni majira gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu hawezi kuja jioni na akashinda hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima huyu mtu walikutana asubuhi ndio akaenda kushinda hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imenipasa leo kushinda nyumbani mwako. Wakati Kristo ameshuka, wakati Kristo umemkaribisha, alipomkaribisha Kristo ndani ya maisha yake. Unajua shida ni vile wengi hawataki kumkaribisha Kristo katika maisha yao akabadilisha. Wakati Kristo amemkaribisha katika maisha yako, anabadilisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kulikuwa na kufeli, kama ulikuwa unaona kufeli, unaona kushindwa, anaweka ushindi ndani yako, anaweka nguvu. Kama ulikuwa unaona kuishiwa na nguvu, Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unaona udhaifu, anazidisha nguvu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na anabadilisha kila kitu. Chochote ambacho si cha Mungu katika maisha yako, ninaomba siku ya leo Mungu akakiondoe mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chochote ambacho si cha Mungu katika maisha yetu, wakati tulipopanda mbegu ya Mungu ndani yetu, tukatarajia ya kwamba tutamuona Mungu, kisha adui akaja na akapanda mambo yake kinyume na maisha yetu. Wakati tulipotulia na tukalala, tulipoamka tukaona kuna mambo ambayo yamezuka tofauti na yale ambayo tulikuwa hatuyatarajii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ambayo tulikuwa hatuyatarajii yamezuka ndani yetu. Mungu anayaondoa, Mungu anayang'oa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema acheni ngano na magugu zimee pamoja. Saa hii hauwezi kutofautisha. Unajua sauti ya Mungu, Mama Clinton? Unajua sauti ya Mungu? Unajua na sauti ya shetani? Unajua? Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaijua. Sasa wakati unaijua, unaweza kutofautisha hii ni sauti ya Mungu, lakini kuna mwenzako bado hajaifahamu sauti ya Mungu inapoongea ndani yake, na sauti nyingine zinapoongea ndani yake zinamchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoto nyingine zinapotokea ndani yako zinakuchanganya, hauelewi ndoto hizi ni za Mungu, hauelewi ndoto hizi ni za shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati unapoanza kusimama na ukaanza kusema mimi hata yale nayoyaona sijui niseme nini. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nifanye nini kwa yale nayoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio wakati wa kuzidi kuikimbilia ile nuru, ndio wakati wa kuzidi kuiendea, kung'ang'ana na kukimbia kwa ajili ya kuifikia ile nuru. Maana ukiendelea kukaa hapo hautawahi sikia ile sauti, zitaendelea kuchanganya. Na wakati unapoamua kurudi, zote sauti zote zitanyamaza. Nikuulize, ni sauti ngapi zilinyamaza ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nyingi. Ya Mungu ilinyamaza, hizo za shetani zenye zilikuwa zilipandwa ndani yako pia nazo zilinyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, zitaendelea kunyamaza ama itaendelea kunyamaza hadi lini? Itanyamaza hadi pale utakapoamka tena na kuanza kupambania hatima yako, ndio itaanza kuongea. Kisha wakati itakapoanza kuongea, zitakuja, kwa sababu yeye yuko na hataki uendelee. Atakuja na atapanda sauti zingine. Wakati atapanda sauti zingine, ni wewe sasa ujue ni kitu gani ninachostahili kukifanya katika maisha yangu ili nikazidi kuitafuta hii sauti ya Mungu. Kwa saa hii sijui sauti ya Mungu ni ipi na sauti ya shetani ni ipi. Hizi